Hii ni habari ya mjini. Hii ni mboga ya Chinese unaiona hapa ilipo. Ina sifa zifuatazo. Hata nikosea kuongea sawa tu. Ina sifa zifuatazo. Moja, haijawahi wekewa mbolea kabisa. Mbili, haijawahi tifuliwa tangu nihamishie hapa. Kwa unapoiona hapo, wewe ukiangalia tu mwenyewe utaielewa tu. Sijaweka mbolea yoyote, sijatifulia. Yaani hapo ndio itakiwa nitifulie. Ilitoka kwenye kitalu hiki hapa kinachoonekana kama kimechalala, yani kina hali mbaya yani. Hii ndio kingine kitalu mama, lakini nacho nitakipanga mstari kama hizi zingine. Nimezipanga mstari namna hiyo. Na hii unaiona hapa hii bado nayo haijatifuliwa wala kuwekewa mbolea ya aina yoyote. Ndio ujue Tanzania ndio bustani ya Edeni. Walichanganya wale tuambia sijui iko Mashariki ya Kati sijui wapi. Naona hii hapa. Hiyo bado haijawekewa mbolea chochote. Mimi nilipanda tu. Panda tu. Nipanda tu. Unaona hii haija, yani hii wakati inahamishiwa pamoja na ile, pamoja ile ya kwanza ile pale, ile ya kwanza ile, ya kwanza ile, ya pili, ya tatu, hii hiyo ile ile na hii yote ilipandwa siku moja. Lakini haikuwekewa nyasi, ndio maana ilikauka kauka kipindi fulani, lakini imeibuka yenyewe inaendelea. Yani haina mbolea, haijatifuliwa, haijafanywa ni unavyoiona hiyo hapo. Hapa nimefanya pruning. Pruning ni kitu gani jamani? Samani sio matusi. Nimepogolea majani yale ya kwanza, yale ya kizee yale nimetoa. Kwa hiyo hata ile pale unaona inaendelea tu. Hizo ndo sifa za hizi mboga. Hizi hapa ziwekwa mbolea, ziwekwa ni sijapalilia, nitakuwa nipalilie na kutifulia. Na hii nayo hivyo hivyo. Hii nayo yani hii ndio imekulia mazingira magumu kweli kweli, wadudu walikuwa wametoboa toboa, acha, lakini unaona inaendelea kushine. Inaendelea, mambo yanaendelea. Aha, hiki bwana ni kisima cha kusanyia maji. Maji yakitoka kule yakijaa, mvua ikinyesha, yakijaa kule nje, hapo nje hapo, na nimedirect kwa mstari huo, yanakuja hapa. Yakija hapa natoa na ndoo napeleka kwenye jaruba hilo hapo. Kwa hiyo ndio wanasema harnessing of water for economic development. Ndio hiyo tunasoma kwenye geography, namna matumizi bora ya maji na vyanzo rasilimali. Harnessing for water resources for economic development ni kuvuna maji kwa ajili ya matumizi ya kiuchumi, sio kusoma alafu naishia kwenye makaratasi. Hii ni kuifanyia kazi, maji yanakuja hapa naingiza hapo. Lakini pia nimegundua hii Chinese kwa sababu nyingi nimeona nitengeneze kwenye viroba. Kwa kwenye viroba hapa miche hii miwili, huu udongo siweka mbolea, siweka nini mpaka sasa hivi itakiwa niweke mbolea nyingine sawa na kule niweke mbolea. Lakini hapa nimeweka hapo unyevu utakutunzwa sana kwa sababu hii nylon haipitishi sana nani haraka. Alafu mbolea itabaki hapo. Kwa hiyo unaona inaendelea vizuri. Hayo yote haijawekewa mbolea, haijawekewa nini. Twende kwa ndugu yako huyo hapo. Huyu ndo hajawekewa mbolea, amekulia ugumu, lakini sasa ndo anaendelea kushine. Bado nimejua kinachofanyika hapa ni nini. Unaona hiyo nyanya hiyo? Kinachofanyika hapa ni nini hasa? Kinachofanyika hapa ni vitu vikuu vitatu tu. Ni kufanya kazi kwa bidii, hata kama hii Chinese unaiona hapa, hii mifuko hii hapa hii. Nilipanda ya kwanza nikaweka nyasi juu yake ili kulinda unyevu, ili kulinda jua, ikafa miche karibu yote ikafa. Nikarudia, hii ni miche ya pili. Kwa hiyo mimi kuharibiwa mara kadhaa sio tatizo. Yani ile miche ilikufa, sijui ile jua la siku ilikuwa la aina gani. Lakini kwa ufupi hapa ni baada sana hii kazi kwa vurugu zote. Siku nyingine nafanya kazi usiku, lakini Mungu bado ni mwema, ananipa majibu. Sio namwachia Mungu, nafanya mwenyewe. Kwa hiyo naona bado inaendelea. Unaona hiyo hapo inaendelea. Nyingine nimeongezea juzi tu, lakini naona imeanza kutokelezea kwenye mifuko. Sio muda mrefu utakuja kushangaa maajabu yake hapo. Hebu ona hiyo hapo, hajawekewa mbolea, hajafanywa nini. Kuna sumu kipindi fulani tu nilipiga wadudu wakati wameanza kunishambulia shambulia. Hebu angalia ili mchicha hili. Ili mgagani hilo. Angalia linyanya lina wowowo. Linyanya kitunguu, mnalalamika vitunguu hivi hivi hivi. Yote katika yote tunamtukuza Mungu sana. Hapo ni mahindi na vitu vingine vinaendelea, nitapunguzia. Lakini yote katika yote Mungu awabariki sana sana sana. Amen.